Vuka Yordani ni kipindi cha mafundisho ya neno la Mungu kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa Makanisa ya Grace Evangelical Church Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe. Ndani yake kuna mafundisho ya neno la Mungu, maombi, maombezi, unabii, ushuhuda, kufunguliwa, uponyaji na injili iliyojaa nguvu za Mungu, ishara na uzima wa Kristo. Yote ni ndani ya kipindi cha Vuka Yordani.
Ni nani aliye kama
Mfalme,
wewe Mungu?
Katikati ya miungu hakuna kama wewe.
Katikati ya miungu hakuna kama wewe.
Karibu tujifunze pamoja ili ujengwe kiroho. Kufunguliwa na kutoka kwenye vifungo vya laana. Kwa mara nyingine, kamati ya maandalizi ya huduma chini ya mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe imekuandalia semina ya kufunguliwa jijini Arusha. Ndiyo, mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe atasimama kwa siku 4 akifundisha.
Yesu Kristo amenipa mamlaka. Laana ikiwapo inavunjika, magonjwa yakiwapo yanavunjika, mauti zinaondoka, kila kisasi kinaondoka. Sema amina kama unanielewa.
Na Yesu Kristo atakuwepo kufungua watu waliofungwa na laana za kila namna, akimtumia mtumishi wake Askofu Elibariki Sumbe.
Hata kama amekufunga nafsi yako, sasa nafungua nafsi yako na laana za magonjwa uliotamkiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninaharibu hiyo nguvu. Kama
Semina hii itafanyika katika kanisa la Vuka Yordani lililopo Kisongo Waya, Arusha, Tanzania, kuanzia tarehe 15 hadi tarehe 18 mwezi wa 5 mwaka 2024. Muda ni kuanzia saa 8 kamili mchana na kuendelea. Kumbuka, ni siku 4 za kufunguliwa na kuwekwa huru, maana huu ni mwaka wa kufutwa machozi na kupewa furaha na Mungu.
Farao, achilia maisha ya watu hawa. Kama hawa wanavyofunguliwa, nawe achilia watu hawa wafunguliwe.
Popote ulipo, bila kujali imani ya dini yako, unakaribishwa. Mawasiliano ni 0782 550 710 na 0745 489 440. Unaposikia tangazo hili, mjulishe na mwingine. Watu wote mnakaribishwa.
Huu ni mwaka wa kufutwa machozi na kupewa furaha na Mungu.
Kitabu cha Hesabu 23:23 anasema wala hakuna uchawi kwa Yakobo. Tunataka tujifunze taratibu. Uchawi hauna nguvu kabisa kwa watu waaminifu, watu waaminifu kwa Mungu, watu wacha Mungu. Maana dunia sasa hivi kila mahali kitisho ni uchawi, na uchawi uko pia umeandikwa kwenye Biblia. Biblia inasema wala usimwache mwanamke mchawi akafanyaje? Sasa sijajua kwa nini mwanaume aliachwa. Ina maana hamna wanaume wachawi. Ijapokuwa tafsiri ya kibiblia mwanamke ni biharusi wa Kristo. Si ni sawa? Sasa anaweza akawa akaacha neema akawa mchawi, iwe ni mwanaume au mwanamke. Maana uchawi ni roho. Sema uchawi ni roho ya shetani. Kitabu cha Hesabu.
Hesabu 23 mstari wa 23. Hakika hapana uchawi juu ya Yakobo,
Hakika hapana uchawi juu ya Yakobo. Twende.
wala hapana uganga juu ya Israeli.
Wala hapana uganga juu ya Israeli.
Sasa habari za Yakobo zitasemwa,
Habari za Yakobo na Israeli zitasemwa.
ni mambo gani aliyoyatenda Mungu.
Ni mambo gani aliyoyatenda Mungu ili uchawi usipate nafasi kwako. Amina. Asante sana. Mungu anasema hakika. Neno hakika ni nini? Neno hakika maana yake ni amina, na ndivyo ilivyo, ni kweli, hakuna uchawi Kwa Yakobo. Maana yake nini? Yakobo ni nani? Yakobo ni mtoto wa nani? Ni mtoto wa Isaka. Na wana agano la Mungu aliyeagana na Ibrahim. Yakobo ndiye ambaye mpaka sasa Israeli Mashariki ya Kati imeitwa kwa jina lake. Miaka maelfu iliyopita jina la Yakobo alipokwenda kukutana na jeshi la malaika likipita, akamkamata moja, akasema sitakuacha mpaka unibariki. Na yule malaika alikuwa na jina la Mungu ndani yake. Kwa hiyo malaika yule alikuwa pamoja na Mungu. Ndipo alipomng'ang'ania usiku kucha mpaka kulipoanza kupambazuka, Yakobo yule malaika akamtengua hapa kwa jina la Bwana. Akamtengua nini? Biblia inasema uvungu wake. Huu unaitwa uvungu, maana kwenye paja akamtengua pap. Lakini hakumwachilia mpaka anamwambia mpaka unifanyeje? Mpaka unibariki. Si tunaenda sawa? Na baada ya kutenguliwa ilikuwa ishara ya agano. Alafu akamwambia kutoka sasa we hutaitwa Yakobo, utaitwa Israeli. Tunaenda sawa? Kwa hiyo Ibrahimu angefufuka kuja kujua kuna taifa lake linaitwa Israeli, angeshangaa imekuwaje. Mtoto wake aliyemtafuta Mungu akaja akabadilisha hatima ya viwango vingine. Tunapomtegemea Mungu, nataka nikuambie usiogope uchawi, maana hauna nguvu kwako. Kwa nini? Kwa sababu Yakobo ni Israeli na mimi na wewe ni Israeli ya kiroho. Sisi tu watoto wa Ibrahim kwa imani, na wale walio wa imani wanarithi baraka za Ibrahim. Ndivyo Biblia ilivyosema kwa Wagalatia. Haleluya. Mungu anaposema hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, maana yake hapana uchawi juu yangu, hapana uchawi juu yako. Hata kama ndugu zako wanaendaga kwa waganga ni washirikina, utawapiga wao na kuwatumikisha wao, wewe hautakaribia kwako. Ngoja nikwambie, kuna vitu ambavyo Mungu amefanya kiagano ambavyo hauhitaji wewe kuumiza kichwa. Watu wengi wanafikiri kwa maombi yao ndio uchawi unaondoka. Ukisha kuwa ndani ya Yesu Kristo, wewe ni mali ya Kristo, umenunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani. Tayari kwa njia ya imani Mungu anakuhesabia haki, anaanza kuitwa wewe ni familia ya mzee Ibrahim, lakini kwa imani. Lakini wewe sio Myahudi. Tunaenda sawa? Unakuwa Yakobo ama Israeli kiroho. Kibinadamu ni mataifa, lakini kwenye ulimwengu wa roho wewe una agano la Ibrahim, una agano la Israeli. Na kama una agano la Ibrahim na Israeli ambao ni Yakobo, wewe uchawi hauna nguvu juu yako. Ndio maana watu wengi ni mashuhuda, wamefuatiliwa na nguvu za giza za kichawi ziwaue, zinashindikana. Na saa nyingine unapokuja kuomba, Mungu anajifunua zile roho, zinaanza kupiga kelele, tunataka kumuua, tumenyang'anya hichi, tumenyang'anya nyota. Mbona hamjamuua kule mpaka mnakuja kusema tunataka kumuua? Kama mlikuwa na nguvu simemuulia huko. Nasema hivi, kama umeokoka hakuna uchawi juu yako utakao kuweza. Wanachofanya ni wewe ili usielewe haki yako ya agano. Basi usipoelewa, mashaka yataingia, hofu itaingia. Watapitia milango hiyo kwa sababu huelewi. Ndio maana adui anakuja kupanda panda mapando yao ili wewe uonekane kama mtu wa kawaida wa watu wengine. Wewe ni kama mtu wa dunia. Wewe hufanani tena na dunia ikiwa Kristo ndiye mali, ndiyo Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Wewe sio wa dunia hii tena. Ndio maana Biblia inasema wala msifuatishe namna ya dunia hii. Kwa hiyo wewe kama hujielewi una agano na Mungu, ndio maana bado unataka kuiga vitu vya dunia. Na wakati huo umeshahamishwa kwenye ulimwengu wa roho, wewe sio wa dunia hii. Adui anatumia nini ili uchawi wake Ama roho zile zipate nafasi kulivuruga kanisa. Anatumia chuki. Unakuta watu wanachukiana sirini. Wote ni wana wa Mungu, wote wamenunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo, wote ni kanisa la Kristo. Lakini adui anaanza kutumia makosa ya mtu mwingine amekosea, badala kutengeneza, badala kumalizana, badala kuwewe kuhoji kwa nini imetokea moja mbili, na wewe unalihifadhi wapi? Moyoni. Chuki kishakaa moyoni, alafu hutaki kusema ulichokosewa, tayari ni mlango mbaya sana. Atakayepata hasara ni wewe uliomeza hicho kitu. Na baada ya chuki ya sirini, mnaenda kama mko pamoja, kama mko pamoja, mnaenda kama mko pamoja, lakini kila mtu ana nini? Ana chuki ndani. Baada ya muda, unajua inatokea mlipuko gani? Faraka. Hapo ndio shetani anaanza kufurahi. Hey, walijifanya wana umoja, yuko wapi Mungu wao? Kumbe yeye alianza kwa mtu mmoja kukukosea, na baada ya kukosewa na wewe ukajua, ukaingiwa na chuki. Chuki maana yake unakasirika, unajisikia vibaya. Kwa nini fulani anifanyie hivi? Kwa nini fulani anifanyie hivi? Biblia inasema hivi, ikiwa ndugu yako amekosa, nenda mfuate peke yako, mtengeneze. Mkielewana umempata ndugu, si ndio Biblia inasema hivyo? Lakini akikataa, ukaona bado moyo wake hautaki kufunguka kwako, tafuta mtu mwingine ambaye hamkukosana naye na yeye kwake wanaheshimiana, mfuate huyo mtu kwenye mwili wa Kristo. Mwambie Bwana, kuna jambo limetokea, labda kama ni mimi au yeye, lakini limeniumiza moyo. Hebu Bwana ukatusikilize, au hebu nenda kamsikilize. Mtu mwenye busara anawakutanisha, mnakuwa wangapi? Watatu. Huyu aliyeitwa kuja kuwasaidia anatakiwa akae katikati. Watumishi wengi wa Mungu kama watafanya vitu ambavyo sivyo, wanaharibu mwili wa Kristo. Hata kama jambo limekuwa gumu, unapaswa kukaa nini? Katikati. Maana wewe si ni mpatanishi. Wewe uko hapa, wewe ni katikati, na mwenzako yuko hapa mliogombana. Kwani hamwezi kukaa pamoja kama hamjapatana? Biblia inasema wataendaje njia moja wasipopatana? Kwa hiyo huwezi wewe msuluhishi ukamleta mtu ambao wamegombana, ambia kaeni kiti kimoja. Watachafuana, mioyo yao haijatengemezeka. Lazima wewe ukae katikati, huyo akae hapo, wewe ukae hapo. Anasema ndugu zangu, kulikoni? Kuna shida gani? Huyu ataeleza, ataeleza we, alafu huyu unamwambia bwana, mwache amalize kueleza. Iwe ni kweli si kweli, we wacha. Sasa mengine atajazia hapo ili aonekane ana kibali pere pere. Wewe unasikilizia rohoni. Na baadaye kumaliza, umemaliza bwana, ndio ilikuwa hivyo. Haya ndugu yangu, na wewe nikupe nafasi, na wewe bwana unyamaze. Huyu naye ataeleza we. Kati ya maelezo yote, hekima ya Mungu itakuja juu ya muamuzi. Kwa kuwa Mungu si wa faraka. Unanielewa kitu nasema? Tangu mwanzo Mungu si wa faraka. Na akipatikana mtu ambaye anakaa katikati ya wale waliokosea, wale watu watafanikiwa tu, maana hekima ya Mungu inakuja katikati yao. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Wakikosekanaga hao watu, kanisa kama ni kanisa au jamii inabomoka. Maana hakuna, si kwamba wale watu hawawezi kupatana. Ni nani ambaye ni mkweli kutoka rohoni mwake akiwatakia huyu mema na huyu mema, ili awakutanishe, waondoe tofauti zao. Akikosekana mtu wa namna hiyo, akapatikana mnafiki, akapatikana mtu wa kujipendekeza, unawaangamiza hao watu. Na ndio maana makanisa mengi unakuja ukuta yamebomoka namna hiyo. Kila mtu ana utawala wake, kila mtu ana magrupu, na shetani anahamia kanisani. Mwisho hawatafika, Mungu atafukuzwa katikati. Kwa hiyo ili kuepuka faraka ni kutokuweka vitu moyoni. Itakusaidia maisha yako yote. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Watu wengi mioyo yao iliumizwa na watu wengine, wakaweka mioyoni, hawasemi. Wanasema Mungu anajua, Mungu atapigana. Kama hajakwambia pigana vita, wewe umeweka huko alafu unamsingizia Mungu pigana, Wewe ndio utapigwa. Maana moyo wako ukishaumia, Mungu haji kupigana na moyo ulioumia. Mungu anakuja kwanza kutafuta kuutibu moyo ulioumia. Ukishakuwa sawa, moyo ule ndio utasikia sheria ya Mungu anasemaje, ndipo Mungu ataanza kwenda pamoja nawe baada ya moyo wako kupona. Mungu akubariki kwa kunisikiliza. Asanteni sana, asanteni sana.
Huu ni mwaka wa kufutwa machozi, ni mwaka wa kupewa furaha.
Kufunguliwa na kutoka kwenye vifungo vya laana. Kwa mara nyingine, kamati ya maandalizi ya huduma chini ya mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe imekuandalia semina ya kufunguliwa jijini Arusha. Ndiyo, mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe atasimama kwa siku 4 akifundisha,
Yesu Kristo amenipa mamlaka. Laana ikiwapo inavunjika, magonjwa yakiwapo yanavunjika, mauti zinaondoka, kila kisasi kinaondoka. Sema amina kama unanielewa.
na Yesu Kristo atakuwepo kufungua watu waliofungwa na laana za kila namna, akimtumia mtumishi wake Askofu Elibariki Sumbe.
Hata kama amekufunga nafsi yako, sasa nafungua nafsi yako na laana za magonjwa uliotamkiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninaharibu hiyo nguvu. Kama
Semina hii itafanyika katika kanisa la Vuka Yordani lililopo Kisongo Waya, Arusha, Tanzania, kuanzia tarehe 15 hadi tarehe 18 mwezi wa 5 mwaka 2024. Muda ni kuanzia saa 8 kamili mchana na kuendelea. Kumbuka, ni siku 4 za kufunguliwa na kuwekwa huru, maana huu ni mwaka wa kufutwa machozi na kupewa furaha na Mungu.
Farao, achilia maisha ya watu hawa. Kama hawa wanavyofunguliwa, nawe achilia watu hawa wafunguliwe.
Popote ulipo, bila kujali imani ya dini yako, unakaribishwa. Mawasiliano ni 0782 550 710 na 0745 489 440. Unaposikia tangazo hili, mjulishe na mwingine. Watu wote mnakaribishwa.
Huu ni mwaka wa kufutwa machozi na kupewa furaha na Mungu. Ni nani aliye kama wewe Mungu?
Mfalme, katikati ya miungu hakuna kama wewe.
Katikati ya miungu hakuna kama wewe.
Ukaacha enzi yako kwa ajili yangu,
Uliacha enzi yako kwa ajili yangu mimi.
kwa kazi yako ya msalaba
Kazi yako ya msalaba
ya thamani Bwana, ya thamani Yesu.
ya thamani, ya thamani.
Ni nani kama wewe?
Ni nani aliye kama wewe Mungu?
Kama wewe Bwana, katikati ya miungu
Katikati ya miungu
hakuna kama wewe
hakuna kama wewe.
Yahweh. Haleluya.
Uliacha enzi yako kwa ajili yangu mimi.
Ukaacha enzi yako kwa ajili yangu mimi. Haleluya, Bwana wa mabwana, kazi yako ya msalaba ni ya thamani kwangu Yesu.
Kazi yako ya msalaba ya thamani, ya thamani.
Haleluya, ulilipa deni langu.
Ulilipa deni langu
Hey, hey, hey.
Lake, liinue jina lake, liinue jina lake, maana ndilo jina litupasalo kuokolewa kwalo. Haleluya! Hey. Unastahili Bwana, unastahili Mfalme, peke yako ni Mungu mwenye nguvu, unastahili Bwana.
Kuanzia kwenye bega mpaka kwenye mguu nasikia kuchoka.
Sikia kuchoka. Umeanza lini?
Unakutokeaga mara kwa mara.
Kwa hiyo ilitokea
Siku nyingi kuanzia hapa mpaka chini.
hapo mpaka chini. Kwa unashindwa kutembea vizuri.
Natembea lakini nachoka, yani nachoka mara nyingi nachoka.
Sikia kuchoka. Asante Yesu kwa kumweka huru. Amen. Hebu tembea. Kama unasikia hiyo zito? Eh?
Sikii tena.
Usikii tena. Kwa hiyo ulikuwa unasikia shida kutoka kwenye bega mpaka kwenye mguu kwa muda mrefu.
Ndio. Ndio.
Unasikia uzito au nini?
Nasikia kuchoka, nasikia uzito.
Unasikia kuchoka. Walitaka kupiga na paralyze, lakini Mungu amekuweka huru. Nakubariki katika jina la Yesu.
Asante Yesu.
Uko huru na
Thank you Jesus.
wewe nani unamiliki mwili huu?
Majini.
Eh?
Majini.
Majini. Mko wangapi majini? Na kazi yenu ni nini hapo kwenye mwili?
Kuharibu.
Eh?
Kuharibu.
Kuharibu nini?
Kuharibu uchumi.
Eh.
Ndoa.
Yeah.
Kila kitu.
Kila kitu.
Kila kitu.
Mmeingia lini?
Muda mrefu sana.
Kwa njia gani mliingia?
Kwa njia ya ndoto.
Kwa njia ya ndoto. Mko wangapi huko?
Kwa tatu.
Watatu.
Kwa tatu.
Na mmekaa wapi ninyi watatu kwenye huu mwili?
Tumekaa kwenye kiuno.
Ndio.
Kiuno.
Wote mmekaa kwenye kiuno.
Tunamuinamisha tu asifanikiwe. Asinuke, asiende popote. Tumemiliki uchumi wake. Kuna kumiliki. Yeye amiliki amekuwa nani? Amiliki amekuwa nani?
Ninyi majini, nataka niwaulize, mmesikia habari ya Yesu Kristo kuwabariki kanisa lake? Eh? Kwamba huyu anaenda kumiliki baraka zake. Eh?
Umemfikisha viwango vingi sana huyu.
Eh?
Umemfikisha viwango vingi sana huyu. Umemfungua sana. Hata hapa alipo alikuwa hatakiwi kuwa hapa. Tulimfanya kama maskini.
Ndio mmekaa kwenye kiuno.
Ndio tumekaa kwenye kiuno tunamuinamisha tu.
Mnamuinamisha tu.
Hatakiwi kunyanyuka. Hatakiwi kunyanyuka huyu.
Kila mtu ambaye ametengenezwa na kuzimu kwenye ulimwengu wa roho juu ya kiuno chake, kuzuiliwa asifikie kwenye hatima yake, asifikie kwenye hatua zake, kwenye ndoa yake, kwenye afya yake, mahali popote alikofungwa, awe anajua au hajui, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai, ninaamuru ufalme wote. Nasema ufalme wa kuzimu, ufalme wa mizimu, ufalme wa kichawi, ufalme wa miungu, ufalme wa majini. Nasema na majini, majini na vitengo vyake, majini na laana zake. Bwana wewe Mungu uliye moto ulao, teketeza haya majini na teketeza kila alama waliowekewa watoto wako. Ni kwa mamlaka yako wewe ulioshinda mauti na kuzimu. Mauti na kuzimu haiwezi kwa jina la Yesu. Hivyo achilia watu hawa walioshikwa viuno vyao, walioshikwa afya zao, Ninaona mtu ambaye ameshikwa mwili wake na magonjwa, alafu anasikia uchungu, nasikia uchungu, mwili wake anasikia kama uchungu, anasikia kama pilipili. Nasema yes, kutoka sasa achilia mwili wake. Biblia inasema miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo awaye yote ambaye sio Roho wa Mungu aliyeingia kwenye mwili, aliyeingia kwenye kiuno, aliyeingia kwenye tumbo, aliyeingia kwenye kizazi, aliyeingia kwenye matiti, aliyeingia kwenye koo, ninaamuru sasa kwa mamlaka ya jina lipitalo majina yote, kama na unapotoka usirudi kwenye mwili huu, usirudi kwenye hiyo damu. Wamekuchafua damu yako. Nasikia HIV positive, HIV positive. Nafuta hayo maneno, nafuta hiyo kwa jina la Yesu. Naitakasa hiyo damu, natakasa hiyo damu, nafuta HIV positive, nafuta pressure, nafuta cancer in the mighty name of Jesus. Come out. Nimesema tena, kuna mtu anahisi mwili wake unauma, anasikia kama uchungu, umegeuka kama kwinini, ile dawa chungu. Come out. Achilia wana wa Mungu aliye hai. Kila maagano, maagano ya siri, maagano ya siri, kila vita, vita vya siri, vita vya wazi, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, nahamisha hiyo vita, nahamisha hiyo vita. Roho ya kifafa, come out. Achilia anga la watu hawa, achilia anga lao, achilia njia zao. Kanisa sema moja, sema mbili, sema tatu, wateketea kwa jina la Yesu.
Huu ni mwaka wa kufutwa machozi, ni mwaka wa kupewa furaha.
Kufunguliwa na kutoka kwenye vifungo vya laana. Kwa mara nyingine, kamati ya maandalizi ya huduma chini ya mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe imekuandalia semina ya kufunguliwa jijini Arusha. Ndiyo, mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe atasimama kwa siku 4 akifundisha.
Yesu Kristo amenipa mamlaka. Laana ikiwapo inavunjika, magonjwa yakiwapo yanavunjika, mauti zinaondoka, kila kisasi kinaondoka. Sema amina kama unanielewa.
Na Yesu Kristo atakuwepo kufungua watu waliofungwa na laana za kila namna, akimtumia mtumishi wake Askofu Elibariki Sumbe.
Hata kama amekufunga nafsi yako, sasa nafungua nafsi yako na laana za magonjwa uliotamkiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninaharibu hiyo nguvu. Kama
Semina hii itafanyika katika kanisa la Vuka Yordani lililopo Kisongo Waya, Arusha, Tanzania, kuanzia tarehe 15 hadi tarehe 18 mwezi wa 5 mwaka 2024. Muda ni kuanzia saa 8 kamili mchana na kuendelea. Kumbuka, ni siku 4 za kufunguliwa na kuwekwa huru, maana huu ni mwaka wa kufutwa machozi na kupewa furaha na Mungu.
Farao, achilia maisha ya watu hawa. Kama hawa wanavyofunguliwa, nawe achilia watu hawa wafunguliwe.
Popote ulipo, bila kujali imani ya dini yako, unakaribishwa. Mawasiliano ni 0782 550 710 na 0745 489 440. Unaposikia tangazo hili, mjulishe na mwingine. Watu wote mnakaribishwa.
Huu ni mwaka wa kufutwa machozi na kupewa furaha na Mungu.